Tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake weka ardhini, mbegu mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, mpokee huyu ndugu yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote. Tumpeleke ndugu yetu makaburini. Tutumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Sasa tutaelekea kwenye nyumba yake ya milele, na kwenye maandamano ni wale tu ambao wametaarifiwa kwenda pale kwenye nyumba yake ya milele.
Mama huyo Janet Magufuli akielekea nyumbani kwao, eneo ambalo zoezi la mazishi litakuwa likifanyika, na bila shaka kule tuendelea kujiunga na wenzetu mubashara kupata kufahamu kile ambacho kinaendelea.
Naam. Hivi sasa ndio kama unavyoshuhudia familia ya hayati Dr. John Magufuli inaondoka uwanjani hapa katika uwanja wa Magufuli wakiongozwa na mjane Mama Janet Magufuli. Ndivyo hivyo ambapo wanaelekea kutoka hapa tulipo katika uwanja wa Magufuli. Ni mwendo wa takriban kama dakika 10 ukitembea sana 15 kwa gari mpaka kufika kwenye makazi yake.
Bado twakuhitaji, rudi tutulie. Umeenda baba, umeenda, Tanzania tunakulilia, japo fumbua macho tuagane baba, ona zile ndege, reli hata madini ulisimamia baba, mwanga tukaona, elimu bure baba, zanati
Muda mfupi kutoka hivi sasa mwili huo utapumzishwa nyumbani kwake, na ikiwa sasa baada ya toka kutangazwa kufariki dunia Machi 17, ina maana leo kupumzishwa kwake ndiko kuna tunasema katika hali ya kawaida kuhitimisha ile safari, kwa maana ya kwamba yeye ameshafariki dunia toka hiyo tarehe 17. Kilichokuwa kimebaki ni mwili ambao sasa unaenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele.
Mama Janeti pole, daima tuko nawe, tutayaenzi yote aliyotufanyia.
Na mara baada ya mwili kuwasili hapa, ibada maalum kabisa ya mazishi itaanza na kufuatiwa na mazishi ya kijeshi. Baada ya hapo viongozi mbalimbali, familia wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan watapata nafasi ya kuweka mashada ya maua katika kaburi la Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, ikifuatiwa na neno la shukrani.
Ndiyo anapokelewa hapa sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwa anafuatana na ule ulinzi wake au wasaidizi wake wote kwa pamoja, na kisha keti tu yeye, mwili wa hayati Dr. Magufuli utaingizwa hapa, na hapa ni safu ya mawaziri. Baraza lote la mawaziri leo liko hapa. Kwa ujumla Serikali yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko hapa.
Mwili huo sasa upo karibu kabisa eneo hili la familia ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambapo mazishi yanatarajiwa kufanyika leo hapa muda mfupi ujao, na tunaona hapo viongozi wakisubiria Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wengine wa kiserikali.
Utaratibu unafanyika wa kiitifaki na taratibu nyinginezo zikitazamiwa kama ziko sawasawa na kila kitu kimekamilika vema, ili basi uweze kuruhusiwa kuingia hapa. Na sasa ndio mwili unaletwa hapa ndani kwa utaratibu maalum, lakini pia upande wa maziko ya kijeshi.
Inaomba tusimame.
Linakamilika sasa hapa ili gwaride la taratibu.
Lakini sasa hivi inafuata ibada ya mazishi.
E Mungu, ulibariki kaburi hili,
Tupate kuona kitakachoendelea baada ya wakati huu.
umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao. E Bwana, twakuomba utusikie. Uzipokee kazi zao njema. E Bwana. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. E Bwana. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana. Mwenyezi Mungu, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba tujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa sasa mwili.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, inaomba sasa kuwakaribisha maafisa wakuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wenye cheo cha kanali kuweka mwili mpendwa wetu juu ya kaburi.
Kinachoendelea hapa mtazamaji wa UTV ni ibada kama tulivyokufahamisha katika ratiba hiyo ya ibada ya mazishi, na taratibu nyinginezo za kuhifadhi mwili wa hayati Dr. Magufuli zitafuata na tutakufahamisha. Tuko na Captain Saidi Ndimbo kutoka, ni afisa habari kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania, makao makuu, akitufafanulia baadhi ya taratibu za kijeshi. Tumesikia ndege zimepita, Ndimbo.
Ni sahihi kabisa, ni ndege vita hizo ambazo zimepita kwa kasi ya ajabu, na ni ndege ambazo zikipita hivyo basi ujue kwamba zinatoa salamu ya heshima kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ambaye kwa sasa ni hayati John Pombe Magufuli. Kwa hiyo ukiona ndege kama hivyo katika tukio kama hili, basi zinatoa salamu ya heshima kwa kumwenzi aliyekuwa rais na amiri jeshi mkuu.
Ni salamu hizo za ndege katika umbo la mshale zikiwa zinaashiria kwamba sasa analazwa rasmi katika nyumba yake ya milele
Ikiendelea, labda Captain Ndimbo aweze kutufafanulia hawa wanajeshi ambao wanahusika katika kulaza ama kupumzisha mwili wa mpendwa wetu ni wanapatikana vipi ama vigezo gani vinazingatiwa?
Ni kwa
katika viwanja hivi kutoka nyumbani kwa hayati Dr.
Mara baada ya mwili wa mpendwa wetu kuwekwa juu ya kaburi, inaomba sasa kuwakaribisha maafisa wakuu wenye cheo cha Brigedia Jenerali kuweka mwili huo ndani ya kaburi.
Magufuli.
Captain Ndimbo, labda ungetuelezea sasa wale wanajeshi maalum ambao wanatekeleza zoezi hili ni kwanza ni wa vyeo gani, lakini utaratibu gani unafanyika katika kuwapata hawa?
asante sana. Ni kwamba kama unavyoona gwaride hili maalum limeundwa na maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kama unavyoona kuanzia cheo cha Brigedia Jenerali mpaka askari. Kwa hiyo imeundwa maofisa wakuu, maafisa wadogo pamoja na askari.
Ndugu waombolezaji, tukio linaendelea sasa Ni mwili wa hayati Dr.
Na hawa wapo Wanapatikana katika kikosi pamoja na kamandi pamoja na kuna kikosi maalum cha maadhimisho.
John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linawekwa kaburini.
Kwa hiyo tunaona namna gani limekamilisha gwaride ambalo linahusika kwa siku ya leo.
Na baada ya kuwa mwili huo umelazwa, uwekaji wa mashada ya maua utafuata kwa taratibu na namna ambavyo imeandaliwa kwa mtu mmoja baada ya mwingine. Na kwa taratibu hizo na kwa namna ambavyo imeratibiwa hapa na Tume ya Mazishi pamoja na maelekezo kutoka kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini pia kutokana na unyeti wa tukio hili, kazi hii inafanyika hivyo kama ambavyo unashuhudia kupitia katika luninga yako, ukiwa mwili huu sasa unahifadhiwa hapa na baadaye utaweza kushuhudia katika kaburi hilo ambapo watapata nafasi ya kuweza kuweka mashada viongozi mbalimbali, wanafamilia pamoja na wananchi kwa kadiri ambavyo wataorodheshwa.
Tukio linalofuata ni kumkaribisha Mhashamu Askofu Severin Mugizi kuendelea na taratibu za ibada.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu hayati John Pombe Joseph Magufuli kutoka uzima huu. Umeuweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Inaombwa sasa, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, ifuate tukio la kuweka udongo. Najua wote tungependa kufanya zoezi hilo, lakini wapo ambao wamechaguliwa kutuwakilisha kwenye zoezi hilo. Nikianza, naomba familia ya hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mama Janet, watoto, wajukuu na ndugu wa karibu, wadogo wa marehemu, baba wadogo na wakubwa, pamoja na mama wadogo na wakubwa, watufungulie zoezi la kuweka udongo. Karibuni.
Mtazamaji wa UTV na UFM, sasa ni Mama Janet Magufuli, mjane wa hayati Dr. Magufuli, akiweka udongo katika kaburi la hayati Dr. Magufuli baada ya kuwa mwili huo tayari umekwisha teremshwa hapo ndani, na wanaofuata hawa ni watoto wa Dr.
Wafuatie watoto na wajukuu.
Magufuli ambao wengi hawakufahamika sana, na moja ya sifa kubwa ambazo zinazungumzwa kwa kiongozi huyu ni haiba na namna ambavyo aliendesha maisha yake ya family kwa aina aliyoichagua ya kutokupenda sana kuwepo katika taswira ama wajihi wa vyombo vya habari, lakini pia mitandao ya kijamii. Na hii ni moja ya staili njema sana kuyaweka maisha yake binafsi kubaki kuwa binafsi na yale maisha yake ya urais kubaki kuwa ya urais. Ni somo kubwa hili ambalo pia viongozi wengine waadilifu wanalichukua kutoka hapa kwa hayati Dr. Magufuli.
Yahya, tunaona sasa ndugu wa karibu nao wanaendelea kuweka udongo katika kaburi la hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini miongoni mwa taratibu ambazo zinatarajiwa kufanyika hapo baadaye ni zoezi la upigaji wa mizinga 21 kwa ajili ya kutoa heshima kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais ambaye lilitumikia taifa hili kwa takriban miaka 5 na miezi 5 alipokuwa madarakani enzi za uhai wake. Na wananchi walioko katika maeneo haya na ambao wako katika maeneo ya karibu hapa na eneo ambapo Zoezi la mazishi linafanyika, lakini karibu na eneo ambapo zoezi la kupiga mizinga itafanyika, wametaarifiwa kujiandaa na zoezi hilo, kwani kama likija kama mshtuko na ule sauti ilivyokuwa kubwa inaweza ikasababisha matatizo kwa watu. Kwa hivyo wananchi wamearifiwa kuwa tayari kwa zoezi hilo la upigaji wa mizinga. Labda Captain Ndimbo, ungetuelezea kwa nini mizinga 21?
Asante sana. Mizinga 21 hii ni kutokana na utaratibu ambao upo kijeshi kwamba Mheshimiwa Rais mara tu anapofariki dunia, yeye kwa sababu ni rais na amiri jeshi mkuu, anapigiwa mizinga hiyo 21 kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao upo kwamba kwa cheo cha rais na amiri jeshi mkuu anapoaga dunia au kufariki dunia, yeye hupigiwa mizinga hiyo 21.
Akifuatiwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, akiambatana na mwenza wake Mheshimiwa Hafidh Amir. Karibuni. Naomba Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akiambatana na Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi.
Baada ya Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, anayefuatia ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Kamati ya Mazishi ya Kitaifa. Anayefuatia ni Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar. Anayefuatia ni Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar. Anayefuatia ni Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Zuberi Ali Maulidi, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Pia ni Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, na Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar. Atakayefuatia ni Mama Anna Mkapa, mjane wa hayati Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muungano wa Tanzania, akiambatana na Mheshimiwa Mama Siti Mwinyi. Anayefuatia ni Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiambatana na Mheshimiwa Salma Kikwete. Wa mwisho ni Mheshimiwa Karim Mohamed Shein, Rais mstaafu wa awamu ya saba wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, inaomba sasa kuwakaribisha maafisa wakuu wenye cheo cha Brigedia Jenerali kwa ajili ya kufunika kaburi. Asante.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mara baada ya tukio la kufunika kaburi kumalizika, ratiba itakayofuata ni kumkaribisha tena Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Severino Mugizi kwa ajili ya kuendelea na taratibu za ibada.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe, e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe, e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Ratiba inayofuata ni mazishi ya kijeshi. Kama ilivyotangazwa hapo awali, wakati mazishi ya kijeshi yanaendelea, kutakuwa na upigaji wa mizinga 21. Niwatoe hofu tu ndugu waombolezaji kwamba mizinga hiyo ni salama na haina madhara yoyote kwa binadamu. Ninaomba sasa kumkaribisha paredi komanda kuendelea na taratibu za paredi. Asante.
Go! Stop! Slow! Begin! Quick!
Muda wote kuanzia sasa mizinga itaanza kupigwa. Inaomba kutulia.
Inaombwa bendi tuondoke kienyeji kuokoa wakati.
Quick!
Mheshimiwa Rais, tukio linafuata hivi sasa ni tukio la kukabidhi bendera ya taifa ambalo litafanywa na Meja Jenerali Simuli.
Na mtazamaji wa UTV, na tukio linalofanyika hapa ni kukabidhi bendera ya taifa, na tunaye hapa Captain Said Ndimbo.
Ni kwamba kwa mujibu wa sheria ya mazishi ya viongozi wa kitaifa 2006, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu cha 21 kwenye mabano.
Bendera ya taifa kwa familia ya hayati John Pombe Joseph Magufuli.
Ndimbo, tusikize kidogo hapa alafu tutaifafanua vizuri.
Asante.
Kwa niaba ya mkuu wa majeshi ya ulinzi na kwa niaba ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla, naomba nikukabidhi bendera ya taifa ambayo itakuwa ni kumbukumbu na historia kwamba hayati John Pombe Joseph Magufuli amewahi kuiongoza nchi hii kwa uadilifu na kwa kuwapenda Watanzania wote. Naomba nikukabidhi.
Captain Ndimbo.
Hii ni kwa mujibu wa sheria ya mazishi ya viongozi wa kitaifa ya 2006 kifungu cha 21 kwenye mabano 2. Kinatamka kuwa baada ya mazishi bendera ya taifa hukabidhiwa kwa familia kwa kuhifadhi kama kumbukumbu na taifa kutambua mchango wa aliyekuwa rais na amiri jeshi mkuu ambaye ni hayati John Pombe Magufuli. Kwa hiyo ni utaratibu tu ambao upo.
Baada yao namuomba Mufti Mkuu wa Tanzania. Inaombwa kwa viongozi ambao wanaweka mashada tutoke moja kwa moja tuelekee kwenye magari yetu. Naomba Mheshimiwa Dr. Mwinyi Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ukiambatana na Mama Mariam Mwinyi, mjiandae. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiambatana na Mama Mary Majaliwa, karibuni. Anafuata Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar na wa pili kwa pamoja.
Ndugu waombolezaji, inaombwa tusiondoke, bado taratibu zikiendelea.
Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, akifuatiwa na Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Zuberi Ali Maulidi, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar.
Mtazamaji, zoezi la kuweka mashada ya maua linahitimishwa hapa na kuhitimisha shughuli nzima ya mazishi ya hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, ambaye alifariki hapo tarehe 17 ya mwezi Machi mwaka 2021 na makamu wa rais na sasa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akawatangazia Watanzania msiba huo mkubwa na siku 21 za maombolezo ya kitaifa. Na sasa katibu wa rais, kama sijakosea, anapewa nafasi hii, katibu wa aliyekuwa rais anapewa nafasi hiyo kuja kutoa neno la mwisho la shukrani, na ndio atakuwa anahitimisha shughuli nzima za mazishi kutoka hapa katika viwanja vya familia ya hayati Dr. Magufuli.
Sisi wanafamilia tunafahamu mpendwa wetu alipenda sana kusali na kumtanguliza Mungu kwa kila jambo. Alikuwa hawezi kufanya jambo lolote bila kusali. Hata alipokuwa akitaka kusafiri, ilikuwa lazima kwanza afanye sala au maombi. Na hata alipofika mwisho wa safari alifanya hivyo hivyo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunakumbuka mara ya mwisho alipoondoka hapa nyumbani Chato mwezi Januari, tendo lake la mwisho alikwenda kumuaga mama yake na kisha alisali na kuomba. Hii ilikuwa ni kawaida yake, lakini pia ndo namna alivyoagana na mama yake kwa mara ya mwisho. Na pia hili swala tunaliona hata mwisho wake wa kuonekana hadharani, alionekana katika kanisa la St. Peter's Oysterbay, Dar es Salaam kwenye ibada ya misa takatifu siku ya Jumapili. Na ndiyo maana leo hii tumefarijika kuwa mwisho wa safari yake hapa duniani tumeutumia kwa misa takatifu, kama vile ambavyo alionekana hadharani mara ya mwisho, basi na safari yake imehitimishwa kwa misa takatifu. Hii sio tu kuwa imempa fursa ya mpendwa wetu kuagwa na waumini wenzake, bali pia imempa fursa ya kuagwa na waumini wa dini na madhehebu mengine. Hivyo tunawashukuru sana viongozi wa dini kwa kutupatia hiyo fursa. Familia pia inapenda kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuungana nasi katika mazishi ya mpendwa wetu, akiwa ameambatana na viongozi wengine wa serikali zetu mbili, ya Muungano na ile ya Zanzibar. Tunawashukuru pia viongozi wastaafu walioshiriki wakiongozwa na marais wetu wastaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi na Mzee Jakaya Mrisho Kikwete. Tunawashukuru sana kwa kuja kutufariji. Mwisho kabisa, maandiko matakatifu yanatufundisha kuwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hivyo basi, sisi wanafamilia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai wa Dr. John Pombe Magufuli. Na sasa Mwenyezi Mungu imempendeza kumchukua mja wake. Tunawaomba Watanzania wenzetu muendelee kushirikiana nasi katika kumwombea mpendwa wetu. Lakini pia tuliombee taifa na tumuombee na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na bila kusahau tujiombee sisi wenyewe. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina.